Okay, vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Odinga, sasa ni mwanasoja wa Mama Ida na William Samoei Ruto. Iko mambo nataka kuongelelea kuhusu wale wangwana walikaa kwa hoteli wakipangia Dr. Oburu Odinga. Mimi nataka kuambia Dr. Oburu Odinga, ita hii delegates conference ndio watu washindwe vizuri. Mimi nataka niambie hao wangwana wa kina Ndolo sijui na nani wale waliungana nao. Hao watu wana nambasi. Dr. Oburu Odinga, ita hii kitu hao watu washindwe mapema ndio wajue. Na hata watu wengine, hakuna watu wengine wataingia kwa hiyo hall ama hiyo delegates conference itafanyika, watu hawataingia. Na mimi nataka kusema hii madharau mmeweka kwa Oburu Odinga, tunataka kuwaprovia ya kwamba hamuna numbers. Ningeomba Ruth Odinga, please wacha kukaa na hawa watu ambayo wanapangia ndugu yako. Unaonyesha picha mbaya kwa wafuasi wa Raila Odinga, unaonyesha picha mbaya kwa marafiki wa Raila, kwa sababu we huyu ni ndugu yako. Unakaje kwa mkutano ambaye anachorewa kupinduliwa? Jamani, si kama mko na differences za family, enda ukae na yeye chini msikizane. So hiyo kitu, hiyo ndio kitu ilionyesha picha mbaya sana kwa watu walikaa pale. Ndolo ni mtu wa Tanzania huko Sirati kwa kina Owino Misiani, atapangaje mambo ya ODM? Yes, hii na makina Majembe si wa delegates wa ODM. So sijui kwa anakuwa anapangia nini. Hao watu wengine walishaenda Wiper, wengine hatujui wako wapi. Wanakuja kutuambia kwamba Oburu Odinga hawezi kuwa party leader. Oburu Odinga ndiye anabaki party leader na tutamheshimu, na ule amheshimu utatafuta chama yako uende. Na mimi naambia Oburu Odinga, ITA HIYO DELEGATES CONFERENCE hata kesho kutwa ndio tuonyeshe kama wanaweza shinda mali Junet yuko, Gladys Wanga, Simba Arati, nani Junet Mohamed, akina Opiyo Wandayi Mbadi, Joe, mtashinda na Aladwa. Mimi pia niko hapo, mtashinda na mbinu gani? Ama ni mmekunywa nini hiyo? Dr. Oburu Odinga, ita hiyo delegates conference hata kesho ama kesho kutwa. Hiyo NEC ambayo ina meet kesho, muamue hiyo delegates conference. Usikubali sasa mambo ya dialogue, ende watu waipatane either Kasarani ama huko Talanta Stadium, tuone kama watashinda ama kama kuna numbers. Sisi tunajua ya kwamba lazima tuheshimu Mama Ida Odinga. Huo mama lazima tu, hakuna mtu anaweza enda against mama, lakini hao wakora wengine hakuna mtu anaweza wasikiza. Mambo ingine ambayo nataka kusema ni story ya Owalo. Owalo, nataka nikuambie, wacha kuwalo kama jina yako. Hakuna mjaluo sahii anaweza toka nje kukupigia kura ya president. Unapigiwa juu ya nini? Usafanyia wajaluo nini? Wakati ulikuwa unafanya Raila Odinga madharau ulikuwa nayo 2017, ulikuwa na madharau mingi sana. 2013 ulikuwa na madharau mingi sana, eti tunakuja eti wewe pia usimame president. Hakuna mjaluo sahii anaweza simama wajaluo wapigie kura, kwa sababu kama ni kupigia mjaluo mwingine kura ni watu wachukue picha ya Raila na matanga yake, wajaluo wanasamuka asubuhi wapigie kura, lakini sio mjaluo yeyote. Wajaluo ule mtu sahii wanashughulika na kupigia kura ni Raila Odinga alituacha hapo kwa broad base, ni William Samoei Ruto. Hakuna mjaluo yoyote. So Owalo, wacha kuwalo kama jina yako. Hakuna mjaluo na roho mbaya, unakuanga na roho mbaya sana. Juligawa mchele sijui na nini, my friend, hiyo kitu pigiwe kura. Owalo wewe na hiyo roho mbaya na hiyo kujifanya unajua sana. Usijisumbue. Ule mtu anakudanganya, chukua hiyo pesa kule. Hakuna mjaluo anatoka kupigia kura. Sasa stress yetu ni vile Ruto atakula term ya pili. Na mimi naambia President William Ruto, ulifanya poa jana kumeet na viongozi wa Siaya kutoka kwa grassroots MCAs, meet na women leaders, youth leaders, ikuwe Migori, Kisumu, Siaya, wapi, Homa Bay, ili watu wasikunini, mtu asikudanganya kwamba yeye ni kiongozi atakuamulilia. Enda kwa ground wewe mwenyewe, kwa sababu viongozi pia wako na shida zao. Enda kwa ground, meet na leaders, meet na youth leaders, women leaders peke yako, vile mlifanya jana na vile ulifanya jana. Mimi nakuambia President, ongera, naenda hivyo. Na sisi ile stress yetu sana ni kuenda term yako ya pili. Hakuna mjaluo anaweza turudisha kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndio baba yake alikula Wakikuyu, walipea Wakikuyu kiapo ya kwamba Odinga family na Wajaluo wasiwahi kuwa president nchi. Then wanataka kuja eti wakina Kioni na wengine wanatumia kina Sifuna na Bakdo eti tukuje tuwa support. Watu walikulishwa kiapo ambao Martha Karua alisema hata akikuwa deputy president ya Raila, kumbe alikulishwa kiapo ya kwamba Mjaluo hawezi kuwa. Kumbe walikuwa na enjoy baba na wanajua vizuri walikulishwa kiapo Raila Odinga sikuwa president. Then Wajaluo wengine juu wengine wameoa huko, wengine wanatongozwa jana, wanatuambia eti Uhuru anawapea pesa turudi huko. Na waambie ukweli ya Mwenyezi Mungu, Mjaluo yote ambao ni Mjaluo piwa na kuna damu ya Mjaluo atapigia William Samoei Ruto kura, kwa sababu Ruto ndiye anaweza fanya hii uongozi rudi kwetu, anaweza fanya Wajaluo wapate hiyo kiti miaka inakuja. Hii ingine hatuwezi na tutaenda na hiyo njia. Mambo ingine nataka niambie Wajaluo, hata MPs, MCAs ama senators ama governor, Wajaluo walilia ya kutosha. Sasa hii Musa asidanganye kwamba Mjaluo yote atalewa, hata akikufa hata akiuliwa, Wajaluo watalia.
Wajaluo walilia Tom Mboya, wakalia Oyugi, wakalia huko, wakalia wakina nani, walifunga kulia na Raila Odinga. Sasa hii hakuna Mjaluo anaweza lia nyinyi ambayo mnachocha chocha mnaenda hivi eti mnataka Wajaluo warudi kwa maandamano. Sasa hii ukiuliwa ujue Mjaluo hatalia. Machozi ya Wajaluo imelia na imekeuka na kulia ya Raila. Huyu ndio mtu iliuma Wajaluo, na saa hii mtu asikudanganye eti kiongozi yote anataka kutoa Wajaluo kwa maandamano eti wakuje washikwe. Nani vijana wanaweza toa watu hapo? Nani anasimama? Raila Odinga alikuwa kushikwa, anasimama na wewe mpaka dakika mwisho. Hao watu wengine wapige kipindi na Wajaluo. My friend, vijana wetu Wajaluo, msikubali mtu wa fix eti mnarudi maandamano. Sisi tuko na William Samoei Ruto na stress tuko nayo ni vile William Ruto atatoka, atarudi term yake ya pili. Ule Mjaluo yote ataenda against William Ruto ama ataenda against serikali, huyo ni Kimirwa, mama yake alikuja na yeye, na si Mjaluo piwa na si Mjaluo ambaye aliamini Raila Odinga. Si tu support William Ruto, na naambia Uhuru Kenyatta, hiyo pesa yako peana, but hakuna Mjaluo atawafuata, kwa sababu ile shida tuko nayo ni nyinyi na baba yako ndio mlituletea sisi Wajaluo. Tutasimama na William Ruto juu alisimama na sisi 2007. Ruto alishikwa akawekwa ndani kwa sababu ya yetu na kwa sababu ya Raila Odinga. This time round ni wakati yetu kurudisha mkono yetu kwa William Ruto 100 plus 1%, na mweke macho yenu. Oburu Odinga, wewe ni kiongozi wetu na usikuwe na wasiwasi na hao matakataka wanaweka mkutano eti utatolewa utolewe uende wapi? Wewe ndio party leader na utabaki party leader, wapende wasipende. Asante na Mungu awabariki.